Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe atoa sharti la kujiunga na Chadema. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewaonya watu wanaojiunga na chama hicho kwa lengo la kupata vyeo, huku akiwataka watetee haki za usawa kwa wananchi wote. Freeman Mbowe alitoa kauli hiyo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Kasulu mjini mkoani Kigoma, akuongeza kuwa ili uwe mwanachama lazima uamini katika misingi minne, hasa misingi ya haki. Alitaja misingi minne iliyotakiwa kusimamiwa. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe atoa sharti la kujiunga na Chadema. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewaonya watu wanaojiunga na chama hicho kwa lengo la kupata vyeo, huku akiwataka watetee haki na usawa kwa wananchi. Freeman Mbowe alitoa kauli hiyo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Kasulu mjini mkoani Kigoma jana, na kuongeza kuwa ili uwe mwanachama lazima uamini katika misingi minne, hasa misingi ya haki. Alitaja misingi minne inayotakiwa kusaminiwa na viongozi wa chama hicho kuwa ni kuwekeza katika maendeleo ya watu, kuongoza kwa kuzingatia uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Ni taarifa kutoka huko Kigoma. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewaonya watu wanaojiunga na chama hicho kwa lengo la kupata vyeo, huku akiwataka watetee haki za usawa kwa wananchi wote. Na waziri wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amesema serikali imepanga kuendelea na ujenzi wa viwanja vipya vya ndege vya Geita, Msalato na Simiyu. Amesema wizara imepanga kufanya ukarabati, upanuzi na uboreshaji wa viwanja vya ndege 20 hapa nchini ambavyo ni pamoja na viwanja vya ndege vya Kigoma, Mpanda, Tabora, Songwe, Mwanza, Arusha, Mtwara, Sumbawanga, Shinyanga, Iringa, Musoma, Songea, Dodoma, Tanga, Lake Manyara, Lindi, Moshi, Bukoba, Julius Nyerere JNIA na viwanja vingine vya ndege vya mikoa. Anaendelea kusema bungeni jijini Dodoma akiwasilisha bajeti ya Wizara ya Ujenzi Uchukuzi wa mwaka wa fedha 2023 2024. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amesema serikali imepanga kuendelea na ujenzi wa viwanja vipya vya ndege vya Geita, Msalato pamoja na Simiyu. Amesema wizara ina mpango wa kufanya ukarabati, upanuzi wa uboreshaji wa viwanja vya ndege 20 hapa nchini. Na katika michezo na burudani, hatimaye mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Yanga Afrika mkoani Mbeya wamesema watatumia gharama yoyote kuhakikisha mchezo wao wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger unaomalizika jijini Dar es Salaam kwa kupata idadi kubwa ya mabao ili Yanga iweze kupita na kusonga mbele na kuchukua kombe hilo la Afrika. Pia wamesema wamejitolea kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa kuishangilia timu hiyo ambayo zaidi ya mabasi 10 yanatarajiwa kutumika kusafirisha mashabiki hao kutoka Mbeya kwenda jijini Dar es Salaam kushangilia timu hiyo. Wakizungumza baada ya kikao cha maandalizi ya mechi hiyo kilichofanyika jijini hapa kushirikiana na viongozi wa matawi yote mkoani humo, wamesema wanahitaji kuona Dar es Salaam Yanga Afrika ikiweka rekodi historia ya heshima katika taifa letu. Dar es Salaam Yanga Afrika itaanza mchezo wake wa kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa hapo jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Yanga Afrika mkoani Mbeya wamesema watatumia gharama yoyote kuhakikisha mchezo wao wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger unamalizika jijini Dar es Salaam kwa kupata ushindi mkubwa wa magoli. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Ateua mabalozi 8. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa mabalozi mbalimbali ambapo amemteua Gelasius Byakanwa kuwa balozi. Kabla uteuzi huo, Byakanwa alikuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, kisha baadaye akawa afisa mkuu wa ubalozi Tanzania huko Korea ya Kusini. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia Meja General Lamson Godwin Mwaisaka kuwa balozi. Kabla uteuzi huo, Meja Jenerali Mwaisaka alikuwa mkuu wa kamati ya jeshi la wanamaji AWTZ. Amemteua Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huo, Meja Jenerali Simuli alikuwa mkuu wa utumishi jeshini JWTZ. Wengine walioteuliwa kuwa ni mabalozi ni Mohamed Awesu, Daktari Mohamed Juma Abdalla ambaye alikuwa katibu tawala mkoa wa Kaskazini Unguja, Hassan Mwamweta ambaye alikuwa afisa mambo ya nje mwandamizi na mkuu wa utawala ubalozi wa Tanzania Uturuki. Wengine ni Imani Salum Niaikai na Hamisi Musa Omari. Uteuzi huu wa mabalozi umeanza Mei 10 mwaka 2023 na watapishwa kwa tarehe itakayopangwa hapo baadaye. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa mabalozi mbalimbali ambapo amemteua Gelasius Byakanwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huo, Byakanwa alikuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, kisha baadaye akawa afisa mkuu balozi wa Tanzania huko Korea ya Kusini. Na waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Waziri Profesa Mbarawa amesema miongoni mwa maeneo muhimu ambayo serikali inaendelea kutekeleza katika kuimarisha ATCL ni pamoja na kuendelea na usimamizi wa utengenezaji wa ndege mpya 4 ambazo zitasaidia kuiongezea ATCL kupanua mtandao wa safari za ndani na nje ya nchi ili kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za uchumi kama utalii, biashara, kilimo, mifugo na uvuvi. Ndege mpya zilizonunuliwa ni Boeing 767 300F, moja ya mizigo inayotarajiwa kuwasili mwishoni mwa mwezi Mei mwaka 2023. Boeing 737-9 mbili zilizotarajiwa kuwasili mwezi Agosti na Disemba mwaka 2023 na Boeing 787-8 Dreamliner ndege moja inayotarajiwa kuwasili mwezi Februari mwaka 2024. Katika kipindi cha mwezi Julai mwaka 2022 hadi Aprili mwaka 2023, ATCL kwa kutumia ndege 11 ilizonazo imeendelea kutoa huduma usafiri wa anga ndani na nje ya nchi. Jumla vituo ambavyo ATCL imetoa huduma ni 24, ambapo vituo 14 ni vya ndani na nchi na vituo 10 ni vya nje ya nchi. Vituo vya ndani ya nchi ni Arusha, Bukoba, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Kilimanjaro, Kigoma, Songwe, Mpanda, Mtwara, Mwanza, Songea, Tabora pamoja na Zanzibar. Na vituo vya nje ni nchi za Bujumbura, Entebbe Uganda, Ahaya, Guangzhou nchini China, Harare Zimbabwe, Lubumbashi DRC, Lusaka Zambia, Mumbai India, Nairobi Kenya na Ndola. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewasilisha bungeni makato na makadirio ya matumizi ya fedha mwaka 2023/2024. Na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ameondoka Zanzibar kuelekea nchini Katari kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika jukwaa la kitaifa la tatu la uchumi linalofanyika jijini Doha. Jukwaa hilo linadhaminiwa na kampuni ya kimataifa Bloomberg lenye kauli mbiu isemayo simulizi za ukuaji kimataifa, ambalo hufanyika nchini Katari kila mwaka. Mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na maelfu ya washiriki ikiwa ni pamoja na viongozi wa kampuni kubwa duniani, Viongozi wa juu serikalini na pia mamlaka zinazohusika za Katari. Ni taarifa kutoka jijini Zanzibar. Hatimaye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ameondoka Zanzibar kuelekea nchini Katari kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika jukwaa la kitaifa la tatu la uchumi linalofanyika jijini Doha.